Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Najua walikuwa wanajua kama kuna kitu hakiko sawa na mimi. Sitaki niyaongelea mambo sana hapa, lakini nilivyoama ndo mabadiliko yakawa. Wakati nilivyokuwa pale vitu vilikuwa viendi kabisa. Sasa naweza nikasema kuna kitu, kwa sababu niliwahi kushiriki kwenye Ukweli Ministry, nilikuwa nimeshiriki pale. Na wakati nilikuwa nashiriki pale tena nikakujeka kuanguka. Maana yake nini? Nikarudiaga tena mtu wa ulimwengu, nikarudiaga tena mambo ya kupendana. Na wakati nashiriki pale walikuwa wananiona tu niko sawa. Hawakuwahi kusema eti kama waniombee, hawakuwahi kusema eti kama wanifanye nini, hakuna. Sasa kuna kitu lazima ile huduma ya Ukweli Ministry izime, kwa sababu uwepo wangu na kumjua mimi Mungu inakuwa changamoto kwao. Lazima iwe changamoto, kwa sababu wakati nimeenda kwenye huduma ya Ukweli Ministry nilivalishwa nguo ya kifalme, kwa kumaanisha mimi ndo mfalme. Ile huduma itaendelea bila mimi.
Huduma ya Meshack itaendelea bila wewe.
Ile huduma sio yake, huduma ni yangu.
Ina maana kwamba wewe ndio ulipaswa kuwa pale.
Mimi ndo napaswa niwe pale, mimi ndo napaswa nipeleke ile huduma. Manake kwa viwango, manake Meshack na mshinda kimiaka na kiroho.
Ndio.
Manake kiroho na mzidi na kimiaka na mzidi. Kwa hiyo inabidi akubali, anyenyekee, aikae chini yangu, aikae chini. Mimi ndo inabidi nimuongoze.
Lakini kwa kulingana na maneno yake ni kwamba mwanamke atakiwi kuwa kama nabii bila kuwa chini ya kanisa au bila kuwa chini ya tuseme maombi. Sasa wewe inakuwaje unakuwa prophet bila kusimamiwa na kanisa yote?
Kwa sababu ameshajua ni mwanamke ndo ambaye atakuja kumiliki kila kitu kwenye ile huduma. Anajua kama ni mimi, na ndio maana ameona aseme mbele ya wakati. Hakuna maandiko ambayo yanasema eti kama mwanamke. Ndio Paulo alisemaga yale mambo, aliyasemaga na wanawake wanyamanze, waikae kimya. Alikuwa anaambia wale wanawake wanaonekana kama fujo fujo makanisani. Lakini ukisoma tena Zaburi 68 inasema kama mwanamke anayetangaza habari njema huyo ni shujaa.
Shujaa.
Kwa hiyo mwanamke kupeleka injili ni vitu vya kawaida. Ndio maana akateua wanabii. Manabii sio wanaume tu, kuna na manabii wanawake hata ukisoma kwenye maandiko. Sasa yeye ni nani wa kuja kubadilisha mambo?
Okay. Nafikiri mnasikia hapa, hii ni ukweli ambao tunazidi kuambiwa hapa na mtumishi.
Andiko.
Ngoja kwanza tumtoe kwanza mtumishi huko, afu tena tunarudi huko huko. Tuliishia pale ambapo ulisema kwamba ulikuwa ndoa ya pili sasa baada ya kuolewa. Uliolewa sasa mara pili, na ulisema kwamba uliolewa baada ya mwezi mmoja tu kuachana na yule ukaolewa na mtu mwingine, na mwanaume mwingine. So maisha sasa ya ndoa baada ya kuolewa, yule alikuja kuwekea mahari au naye alikuvisha pete au ilikuwaje?
Alinivisha pete, akanitolea mali. Aliyo wakati amenitoleaga 7000, akabakiza deni ya 3 wakati tulikuwa tunaolewa 10. Sasa hivi sijui zishakuwa ngapi, lakini 10 kabisa mwanamke akolewa 10 hapo ameolewa. Sasa alitoaga 7 wakati huo, na haikuwa ndoa ya furaha, ilikuwa ndoa ya kulia, ndoa ya huzuni, ndoa ya mateso. Lakini kwa wakati huo sikukuwa na mamlaka yoyote ya kujitetea. Sasa sikukuwa na namna ya kutoka. Hata kuna wakati nikijaribu kutoka, anakuja kuomba misamaha pale, wanampendaga sana pale nyumbani. Wakimsemea hivyo, nenda nenda nenda. Unajua vile vya Waafrika.
Ndio.
Anambia narudia tena. Vitu kama hivyo.
So kabla sijakuuliza tena kuhusiana na hilo swala, kwa nini ule wa kwanza wa kumsemea sana kama huyu ambaye ukienda unarudi wanamsemea?
Yes, kuna kitu. Na ndio maana hapa majuzi juzi nimetabiriwa, nikatabiriwa hivyo eti kama kuna kitu huyo mwanaume kuna vitu sitaki nikuwe mwazi sana hapa.
Hutaki kuwa mwezi sana, lakini watu wanatakiwa kujua, lakini
Ndiyo, lakini kuna vitu vimoja inabidi wakati ukifika tu vitaonekana.
itaonekana
Ya, manake ule mwanaume ni kama walimwekaga pale awe ananitesa.
kweli. So okay, sawa. So baada ya kuingia naye kwenye mahusiano ulisema kwamba ndoa yako ilikuwa ni ya mateso, ndoa ambayo ilikuzalia ulizaa naye watoto wawili, si ndio?
Ndio, wavulana wawili.
Yes. Na baada ya kuwa naye kwenye ndoa ukasema kwamba labda ni mateso, ulikuwa unapitia mateso mengi. Labda huoni labda mateso labda yametokea kulingana na labda ile kipindi hicho ulikuwa unavurugwa labda akili kidogo, ndio maana ulikuwa unateseka mle ndani ya ndoa?
Hapana, kuvurugwa akili vipi? Ni hivyo vyote vilikuwa vinachangia kwa sababu niliolewaga niko tu nishakuwa muhiyo hewa tu ya kuvurugwa akili. Sasa gisi tena gisi unaona akili nayo ikiendelea kuvurugika baadaye ndo basi. Kwa hiyo vikachangia vyote. Sasa ilikuwa ni mvurugo tu. Manake miaka yangu yote hapo awali ilikuwa ni mvurugo. Mimi nakuja sasa kutulia na kuikaa vizuri gisi nimehama.
Sunaam.
Yes.
Baada ya kuachana na huyo mwanaume wako ukapata mwingine, si ndio?
Yes, nikapata mwingine. Nikazaa naye, ilikuwa tena ni hiyo hiyo tu. Lakini huyo sikuwahi kuishi naye, alikuwa vile tu boyfriend. Nikabeba mimba, vitu kama hivyo.
So na huyo naye ulimpata kwenye mazingira gani? Kwa sababu ulikuwa bado umetoka kuachana na baba watoto wako wawili, ukapata mahusiano mengine tena ambayo ndio hiyo unasema kwamba ni boyfriend, lakini ulikuwa uishi naye. Kwa hiyo tunataka kujua kwamba naye mlikutana wapi kwanza mara ya kwanza, kwa sababu ulikuwa unatoka kwenye mahusiano mengine?
Kazini.
Kutana kazini. Yes, kuna clip yako ambayo ulisema kwamba alikuwa anafanya kazi na wewe kwenye manyama, si ndio?
Sio huyo wa manyama, huyu ni wa huyu bebe.
Ah, huyo na wewe bebe.
Yeah.
Ah, sio huyo.
Huyo ni mwingine, manake wote wa manake watu wangu wote wawili wote nimewatoa baba zao huko makazini. Mmoja kwenye mafriji na mwingine kwenye manyama.
Oh, kwa hiyo mmoja kwenye mafriji na mwingine kwenye manyama. Kulikuwa na kazi ya friji na nyingine kazi ya nyama, si ndio?
Yes.
So okay, una watoto wangapi sasa?
Nina wanne.
Una watoto wanne. Kwa wawili wana baba mmoja, ndio ule mume wako wa pili.
Yes. Ndio.
Na kuna mwingine kijana mmoja,
Kuna binti na kijana.
au kuna binti na kijana. So huyu wa mwisho huyu ambaye ni wa mwisho sasa hivi ni wa kiume au binti?
Ni wa kiume.
Wa kiume. Kwa maana binti ndo katikati.
Ndio.
Ndo huyo bwana wako mwingine ambaye ulimpata baada ya kuachana na yule.
Ndio.
Na ulisema kwamba naye ulimpata wapi?
Kwa wenye mafriji.
Kwenye mafriji.
Ya, huyo wa binti huyo kwenye mafriji na huyo wa kidogo kwenye manyama.
So huyo friji ni kazi gani hiyo?
Ah, hizi moja tu natengeneza friji tu, naika vifaa vyote humo ndani na friji inakuwa friji.
Kwa friji.
Yeah. Kwa hiyo ni huko.
So
Anatumika upande huu, mimi upande huu, ile kuangaliana angaliana sana tukapendana.
alianza kumchokona chokona mwenzake nani?
Yeah, of course. Mimi ndo hapo manake mimi siwezagi ile sema nitongoze mwanaume kwa sababu nakuwa very attractive. Kwa kama vile nilikwambia nilikuwa attractive, kwa hiyo ilikuwa ni lazima mwanaume tu anifuate.
Lakini ulikuwa hujakuwa na kaisia kwa mbali, labda vile mnavyoangaliana angaliana nini?
Hisia lazima, lakini inabidi kusubiria hadi yeye.
Sasa angechelewa ingekuwaje? Usingemwambia?
Potezea mbali.
Ungepotezea.
Napotezea kabisa. Juu najua kuna mwingine atakuja.
Au sio?
Ilikuwa
So na baada ya kuingia naye kwenye mahusiano ukazaa naye mtoto mmoja, vile vile naye kabla hujaingia naye kwenye mahusiano, nayo ilichukua muda gani baada ya kutoka kuachana na baba watoto wako wawili?
Sasa huyu nilikane kama unasema ilichukua muda gani?
Kuingia sasa naye kwenye mahusiano ndio.
Tulikaa muda gani ama
Nasema kwamba baada ya kuachana ule baba wa watoto wawili, so ukaingia naye kwenye mahusiano, ilichukua kale ka distance ilichukua muda gani?
Ndio. Mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja kama kawaida.
Kama kawaida mimi sikuwahi kabisa, maanake sikuwahi kuacha space ya usingo. Sikuwahi.
Mwezi mmoja.
Tangu ya awali sikuwahi. Mwezi mmoja na naingia tena.
So alikubali.
Imeshajaa, naanza kuangalia.
Nafikiri mnasikia. Alikukubali lakini na watoto wako wote nini, akasema fresh.
Maanake hiyo ndio kitu ambacho tena ambacho nilikuwa nacho. Mimi hakuna, maanake natongezwaga, nilikuwa natongozwa tu na wanaume tu vijana. Kwa sababu hata huyu baba mtoto wangu wa mwisho huyu hapa naye wakati naye alikuwa kwa wakati huo alikuwa bado hajajua kama ana mwingine mtoto. So naye alikuwa kama ni kijana tu, alikuwa anafikiria huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Lakini akakuja kujikuta kumbe ana mwingine mtoto wa mzungu. Ndio akakuja sasa kumletea. Sasa vijana sana kunitongoza, vilikuwa vitu vya kawaida, waangaliagi watoto, wanaangalia tu uko attractive, wanapenda hivyo tu.
Ina maana lakini kipindi hicho ulikuwa unaita sana, ulikuwa unavutia vutia sana. Ina maana kama vijana wanajipanga panga hapa kwenye mistari mpaka sasa hivi tu uko fresh.
Yeah,
Nafikiri DM bado zipo.
zinajaa mamia sita huko zipo, lakini unajua nimeokoka, so inabidi kujitenga na hivyo vitu.
Ndio.
Hauwezi ukakuwa Mkristo na unapenda napendana, haviendani.
Na viendani.
Sasa siangaliagi hata nijaribu ile ni naonaga tu na Napotezea.
Okay, sawa. Baada ya kukaa naye kwenye mahusiano mkaachana, vile vile ukapata mwingine sasa, huyo mtoto wako wa mwisho. Nayo yenyewe ilichukua mwezi mmoja, si ndio?
Nayo ilichukua mwezi mmoja nilivyoachana naye. Sasa kwa huyo kulikuwa mtu hapo tena.
Kulikuwa mtu mwingine.
Kulikuwa mtu.
Naye wa mwezi, naye baada ya mwezi mmoja.
Ya, manake kuachana na huyo kukawa mwezi mmoja nikapendana na mtu. Sasa huyo mtu mimi sikuzaa naye. Ya huyo hapo tu ilipotezea kwa sababu ndo wakati sana za kupanga kuhama, akasirika. Unahama kwa nini? Nikasema wewe nihamishe kama utanani tena basi. Kwa hiyo akasirika wakati yeye anaisha hiyo asidi. Wakati nilihama vikaishaga. Na nilivyohama nikapata kazi huko nikaendana na mwingine.
Okay, sawa.
Hiyo ni mwezi tena.
Na mwezi tena. So hivi kabisa huwezi kuhisi labda kuna shida fulani ambayo ilikuwa kwako, labda nini ambayo ilikuwa zaidi sana chanzo cha wewe kuachana achana nao ovyo ovyo kama hivyo, sababu ya kwanza imetoka, ya pili imetoka, ya tatu imetoka, kama hivyo unavyosema sema, labda wewe sio kwamba ulikuwa ni chanzo kisababishi cha wewe kuachana na hao wanaume wako.
Hapana, mimi sio chanzo kwa sababu nilivyokuambia hapo mwanzoni nilikuwa sijielewi. Manake nilikuwa kwenye ulimwengu wa giza. Manake ninamaanisha kusema wa giza. Manake nilikuwa, unajua gisi mtu ukiishi, unajua hivi una furaha, unajua hivi una huzuni, unajua hivi una mwewa fulani. Mimi nilikuwa sielewi hivyo vitu. Nilikuwa sijui kama hivi nina hivi niko sawa, hivi kama nikipendana. Kumbe ile wakati nilikuwa, kumbe wakati napendana, ile kumbe ndio ilikuwa inanifanya niwe na furaha. Lakini nilikuwa sijui kama niko na furaha.
Okay.
Unaona? Maana nilikuwa sijui. Sasa ndio hiyo ilikuwa inanifanya hadi nijiingize muyo, maana ilikuwa nikifanya hivyo kumbe ndo najiona niko sawa.
Sawa.
Maana nilikuwa sijielewi. Maana ulimwengu wa giza, ulimwengu mbaya sana.
Ulimwengu wa giza mbaya sana.
Mbaya sana. Nilikuwa kwenye giza kabisa. Yeah, kwa sababu mtu ambaye akili timamu hawezi ukafanya ujinga wa hivi.
So kweli kabisa.
Hawezi.
So ikatokea kwamba baada ya kuachana sana huyu baba watoto wa mwisho sasa, huyu mtoto huyu mvulana huyu wa mwisho, huyu wa kijana wa mwisho sasa, baada ya kuachana naye ukaamua kuachana na masuala ya kutongoza, si ndio? Au ulipata mwingine tena baada ya, lakini hakubahatika kuzaa naye?
Baada ya kuachana na huyu wa mwisho, hata wokovu.
Ndio baba wa mtoto.
Kwanza yeye hakuniachaga na alijaribu sana tuendelee tu kuishi, lakini nikapata mwaka jana mwezi wa 10 nikapata wokovu wangu. Yani nilivyopata wokovu Bwana akasema kama niachane na huyo mwanaume.
Bwana ndo akasema uachane na mwanaume.
Bwana akasema niachane naye, so ikanipasa niachane naye.
Lakini angekuwa labda ni, ulisema kwamba alikuwa ni boyfriend tu, si ndio? Labda angekuwa ni mme halisi na afu Bwana anasema uachane naye, je, ungekubali kuachana naye na wakati ni mme?
Ndiyo ningeachana naye. Kama Bwana ndo amesema siwezi nikapinga.
Ndio.
Siwezi nikapinga. Juu Bwana akisema kitu hicho ni lazima utii.
Lazima utii.
Ya, lazima utii.
So, okay, sawa. Umeongelea kuhusiana na matatizo yako huko nyuma, kabla hatujaendelea tena huko, hatujarudi sana huko kwenye familia, turudi sasa hapo kwanza kwenye swala la wokovu. Nafikiri watu wengi sana wana maswali mengi, watu ambao wanatuangalia sasa hivi wana maswali mengi sana kuhusiana na ulivyopitia maisha yako yote hivyo, kama ulivyosema, uliongea vitu vingi maisha yako, mahusiano. Watu walitaka kujua kuhusiana na wokovu, kama wokovu na utumishi uliupataje na jina la Ana lilikujaje sasa hapo? Nafikiri kipindi hicho ulikuwa bado ulikuwa ushaanza kujiita Ana kipindi baada ya kuachana huyu mwanaume wako huyu.
Nilikuwa nishakuwa Ana, Ya, kwa sababu nilipata hiyo citizenship miaka 3 iliyopita.
Sasa kujiita Ana. Oh.
Lakini ilikuwa bado tu ningali mwizo changamoto kwa sababu bado nilikuwa bado naishi huko.
Bado naishi. Kwa hiyo tunaweza kusema labda huko ndo kuna shida zaidi.
Kuna shida kubwa sana. Yes, mabadiliko nimeyaona, so lazima niseme.
Okay, sawa.
Singeona mabadiliko singesema kitu, lakini gisi kuna mabadiliko imeonekana, nyie nao mnayaona, ndio maana mko hapa. Kwa sababu nimefika pia Mungu pia amefika na niinua kiuzaidi. Sasa ndio kwa kuna changamoto.
Okay, sawa. So utumishi sasa, kama utumishi kuwa nabii, kwa sababu labda kuna ngazi ngazi nyingi nyingi, lakini sisi tumekujua sasa kwenye unabii direct. Tungetaka kujua sasa processing za kupata unabii ilikuwaje na ulifuatiliaje mpaka na nani alikupaka mafuta, labda kwa sababu nafikiri kuna processing za kupakana mafuta maybe, sijui, labda wewe ndio utatuambia sasa vizuri kuhusiana na hilo swala. Ilikuwaje kuwaje sasa ukakuja kupata wokovu na kuwa nabii?
Ndio mwezi wa 10 nilipataga wokovu wangu, nilikuwa naelekea kazini. Bwana akaniita, nikasikia wito wa Bwana, nilikuwa nasikiliza wangu Diamond kwenye gari.
Ulikuwa shabiki sana wa Diamond.
Sana sana.
Bwana akaniambia badilisha, nikataka nipizane sana na sauti, lakini nikaanza kusikia masikio kuuma, so ikanipasa nibadilishe. So nilivyobadilisha nikaweka nyimbo za Injili, ndo nikaona Mungu ameniinua kwenye ulimwengu wa giza na niletea kwenye ulimwengu wa mwanga. Hapo ndo wokovu wangu ulipoanzia, na nilikuwa niko mjamzito hapo. Sasa nikaanza kumtafuta Bwana. Nilikuwa sina kanisa na pia nilikuwa siendi kule Ayowasidi kushiriki kule. Kwa sababu unajua nilikuwa mimba, so na ile maaibu ungali unaama tena nyingine mimba, kuongelewa, so nilikuwa nataka niende kule. So nikawa tu mtu wa mitandao huko, ninaenda tu kusikia huduma ya Bwana huko, nasikia watu wengine, nashirikiana na wengine kwenye mitandao ya TikTok. Sasa ikawa hivyo tu, mwezi wa 5 nikashirikiana na mmoja mchungaji alikuwa wa Nigeria. Nilivyoshirikiana naye akawa ananipeleka vizuri kihuduma, lakini akakuja kuona, unajua watu wa kiroho wanaonanaga mtu huko, mtu nani kwenye kiroho.
Ndio.
Sasa akaja kuniona kwenye kiroho niko zimoja ngazi sana za juu. So akataka kama vile afanye kimoja kitu ambacho ni sio kizuri. Kama afanye vimoja vitu kama kama nikue kama vile mtu wake nini, unaona?
Uwe mpenzi wake au
Mpenzi, vitu vya kiroho, vitu kama hivyo nini. So nikafikaga na achana, nikaachana naye.
Okay, kabla hujaendelea huko mbele, ningetaka kujua kuhusiana na huyo mtumishi wa Nigeria. Ulipata vipi, yani ilikuwaje kwaje mpaka ukapatana naye na ukakuwa naye, ukaanza sasa hizo mambo za processing za kuwa nabii?
Maana yake huyo ndo alikuwa mchungaji wangu wa I Am The Light. Ndio ilikuwa kanisa yake. Nilikuwa sina kanisa.
Ilikuwa ni baada ya kuhama hapa?
Nilikuwa nimeshakuwa hapa hapa.
Ni hapa hapa hiyo kanisa?
Hiyo ni ya mtandao.
Oh, ilikuwa ni kanisa ya mtandao.
TikTok, hatukuwahi kuonana ama nini. Mimi sijawahi kushiriki niende kwenye kanisa.
Ndio.
Sina kanisa hapa kwenye niko.
Ndio.
Kanisa yangu ni ile TikTok, ama nikienda kutoa neno Facebook, hiyo ndo kanisa yangu, pia naombeaga watu. Sasa ni huyo mchungaji ni huko TikTok, lakini unajua kanisa ni mahali kote.
Yes, hata hapa ni kanisani pia.
Hata hapa ni kanisa, ehe. Sasa ikawa hivyo, tukawa tumeshirikiana kabisa. Sasa wakaniona aniweke vimoja viwango vya, unajua kama ukiabudu mahali wanakuwekaga ukiabudu na watu inabidi ujujue uko mahali gani. Sasa kapendaga niweke moja mahali. Sasa kwenye alipendaga niweke sikupafurahiaga. Sasa ndo nikafika najitoa, nikajitoa kwenye madhabahu yake, nikaenda kuungana na mwingine mchungaji ambaye yuko Kenya.
Ndio. Kabla hatujaendelea tena huko kwanza kwa Kenya, ningetaka kujua kuhusiana na TikTok, mlipatana vipi mpaka ukaanza ku DM naye, kwa sababu labda ni mtumishi mkubwa, nafikiri kumpata kwake inakuwa ni vigumu zaidi.
Yeah.
Processing kwanza za kumpata ilikuwaje mpaka ukafikia kumpata na ndio mkaanza sasa hizo mambo?
Nilikuwa tu mkupita pita tu TikTok, nilivyokuwa tu mkupita pita, akanitabiriaga juu naye ni prophet. Akanitabiriaga vitu vya kweli. So alimtabiria vitu vya kweli, akasema oh, atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa ndo hivyo akasemaga na please give me your number nini. So tukapeanaga namba, akasema this is my church. Vitu kama hivyo tukashirikiana.
Ilikuwa ni live au ilikuwa ni inbox?
Live ndo aliniwekaga hiyo prophecy. Baadaye sasa ndo tukakuwa sasa hadi akaniweka kwa group yake inaitwa I Am The Light, nikaanza kushiriki hapo.
Ina
Shiriki hapo kabisa kwa muda.
maana kwamba wewe ndio ulikuwa live au yeye ndio alikuwa live kisha ndio ukaingia?
Wakati huo hiyo bado sijapata hii karama yangu ya unabii. Maana hapo naongelea mwezi wa 5. Niko na wokovu tayari lakini bado sijapata karama. Hapo bado sijakomaa, hata Roho Mtakatifu sijampokea hapo. Yeah.
Ina maana labda alikuona tu, ulikuwa unapita labda ukwenda kuangalia angalia una peruzi tu kwenye mitandao, ukasimama pale kuangalia live yake, akakuona pale kwenye live,
Akaniona akanitabiria, kwa sababu nilikuwa ndio vitu ambavyo nilikuwa nafanya kwenye mtandao, nasikia tu mahubiri, nikiona mahali wanahubiri ninaikaa ninasikiliza, nikiona mahali ambao wanaomba ninaikaa. Sikuwa tena nasikia tena vitu vya dunia, hapana. Nisikie nyimbo za Mungu, nisikie tu mambo ya mahubiri, vitu kama hivyo. Sasa akanionaga, akanitabiria, na vitu ambavyo amenitabiria vilikuwa vya kweli. Sasa nikaona huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndio vikanziaga hapo. Baadaye tulivyoendelea kushiriki kwa pamoja, kumbe ana zingine njia zake mbaya ambazo anatumikisha. Sasa nikazionaga kwa sababu na Mungu naye hapo alikuwa ameshaninua kitu fulani kiroho, nikavionaga nikajiondoa kabisa. Akanibembeleza nikasema hapana. Nikatoka.
kama ulivyosema kwamba labda alikuwa anaanza kukutakataka uwe mpenzi wake, si ndio?
Niwe mpenzi.
Na alikuwa na mke labda.
Na mke. Alikuwa yuko na mke, si ndio hapo sasa?
Sasa nakataka kama vile iwe kisirisiri.
Yaani uwe mchepuko yani.
Ehe, sasa hiyo mambo yako sana kwa watumishi, lakini mimi hiyo mambo nakataa. Hizo changamoto nazipata sana, lakini hao watu wa kuitwa na Mungu. Hapana. Hawezi kuwa Mkristo na unataka ufanye fanye vitu vya hivyo, hapana.
Kwa baadaye kujitoa hapo ukaona labda huyu ni nabii wa uongo, huyu ni mtume wa uongo.
Yeah.
So ukakutana na Wakenya, Wakenya naye vile vile ulikutana naye vipi?
Wakenya naye ni hivyo, naye nilikuwa wa kupita pita. Sasa nikisi napita pita hivyo na akaniambiaga, na akanitabiria tena. Akanitabiria na naona napitia kwenye changamoto, nikasema maybe ni changamoto ya huyo Nigeria. Baadaye nikampaga namba yangu kwa sababu nilikuwa napita pita hapo mara nyingi. Sasa hiyo siku nikampaga namba. Akaniombea, alivyoniombea akaniombea sasa hiyo maombi ya toba. Ehe, hiyo maombi ya toba akasema unahitaji uwe na ulinzi wa Bwana, unahitaji upande kiwango kimoja cha kiroho. So aliombaga pesa, akaomba seed, kama mnajua seed, kama mnaielewa, na kwa tu maombi ya kutoa shukrani kwa Bwana, unamoja pesa.
Ndio.
Sasa tukaweka maombi ya imani. Maana unaomba na una imani. So ilikuwa maombi ya toba, anaongea neno, naongea neno, naongea neno, nikampokea Roho Mtakatifu. Mwezi wa 7 mwishoni nikampokea kabisa, amenishukiaga kabisa, ananishukia, mwili wangu kaanza kutetemeka, nikaanza kunena kilugha. Yeah.
So labda huyo mtumishi unaweza ukamtaja labda kwa jina lake kama inapendeza, labda watu, labda kuna mtu mwingine labda anaweza katamani kwenda kuombewa vile vile, na kama pesa vile vile kile kiwango ambacho alikiomba kinaruhusiwa kukitaja, basi unaweza kukitaja vile vile.
Kwa majina anaitwa John, yake last name ni ya Kikenya, anaitwa John. Ndio yake ya kwa TikTok anaitwa John.
Kwenye TikTok?
Na mimi akuniambiaga eti nitoe pesa fulani, aliniambiaga ambazo najisikia, ambazo naweza nikamtolea Bwana. Kwa hiyo mimi nikajisikia nimtolee Mungu 100.
Mtolea Mungu 100.
Nikamtolea Mungu 100 kwa sababu nimeona mabadiliko kabisa, nikaona Mungu sasa ameenda kufanya makao.
Na kwenye mabadiliko ambayo ulianza kuyaona zaidi sana, kitu gani ambacho kilikujia haraka haraka? Labda uliona moto unashuka, labda muujiza gani ambao ulitokea ambao unaweza ukatuambia na watu?
Moto kabisa, maana yake Roho Mtakatifu amenishukia, mwili ukaanza kutetemeka, maana yake kutetemeka na naongea Kiruga, nikaanza kunena Kiruga. Na nikisikia tu mahubiri ya yeye mchungaji ninajazwa. Zilikuwa nguvu za hatari.